Awali ya yote nikushukuru sana kwa kukubali wito kuja kumwakilisha Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Naibu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko, na kuchukua nafasi hii nikupongeze sana, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufikisha salama katika hafla hii. Naomba mimi nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Tabora, hasa kamati ya maandalizi kutupokea sie na wenzangu wote tuliokuja hapa na kufanikisha shughuli hii. Tunasema asanteni sana Tabora, mmeweza pamoja na shughuli zote. Na leo kuna makamu wa rais, lakini wengine wameenda huko, lakini bado wana Tabora wako hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mie nisipoteze muda mrefu sana, niseme tu kwa ufupi sana, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inaratibu maadhimisho haya ya Juma la Elimu Watu Wazima katika kitaifa kila mwaka, na katika mwaka huu Juma la Elimu Watu Wazima linaadhimishwa kimataifa na kitaifa na kitaifa. Sisi tuko hapa Tabora, na mara nyingi huadhimishwa sana Septemba. Mwaka huu sisi tunaadhimisha hii no, Oktoba. Nchini Tanzania maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Hapa ninapozungumza tumekuja hapa, lakini wilaya nyingi zishafanya maadhimisho haya katika muktadha huo, na mwaka huu na katika maadhimisho haya yanachagizwa na kauli mbiu mbalimbali kwa kuzingatia mwaka na mwaka. Katika mwaka huu wa 2024 kauli mbiu yake ni ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahamilivu, amani na maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii ina mambo mengi, lakini hapa si wakati wake, lakini niseme tu imetimia, na hasa ukizingatia mwaka huu ni wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kauli mbiu thabiti kabisa. Mengi yashasemwa, nikirejea kwa wenzangu waliozungumza, kauli mbiu hii itatukumbusha juu ya umuhimu wa kuhakikisha kwa elimu inawafikia watu wote bila kujali umri, kabila, jinsi, hali ya maumbile, hali zao za kiuchumi na mengineyo. Elimu ya watu wazima na nje mfumo rasmi ni nyenzo muhimu katika kuwawezesha watu wazima kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na hasa wakati huu ambapo yametokea mabadiliko makubwa ya kisayansi na teknolojia duniani. Lakini pamoja na hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya mabadiliko makubwa katika sera ya elimu na mitaala yake katika basic education. Kwa hiyo mabadiliko haya ya mitaala katika basic education yamelazimisha kufanya mabadiliko vile vile katika elimu ya juu. Hivyo sasa hivi elimu ya juu wanafanya mabadiliko yaendane sambamba na mabadiliko yaliyofanyika katika sera ya elimu na mitaala ya basic education. So katika hilo vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, mabadiliko haya yamelenga vile vile katika kuimarisha elimu ya watu wazima, hasa katika sana tunatumia teknolojia katika kufikisha ujumbe, na teknolojia katika elimu ya watu wazima haitamwacha mtu nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni elimu ambayo inamwezesha watu wazima kupata ujuzi na maarifa mapya yanayohitajika kwa maisha yao ya kila siku, sambamba na kuwasaidia kukabiliana na changamoto za ulimwengu wa kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi wakati ninahitimisha salamu hizi ambazo nimezikatiza kwa sababu upate nafasi kubwa ya kuzungumza na watu hawa wananchi wajitokeza hapa Tabora wakusikie wewe, sie tumekuja kukupa mapambo tu ili upendeze zaidi wananchi wakusikilize. Kwa hiyo tunatumia muda mfupi. Niseme tu, niwakumbushe elimu ya watu wazima basi inawagusa sana watu wote, na kama inawagusa watu wote, mwaka huu ni wa uchaguzi. Hivyo ni waombe uchaguzi wa serikali za mitaa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi katika ngazi yako inaanza leo tarehe 11. Hivyo ni waombe sana tarehe 11 leo, kama hujajiandikisha mpaka mchana huu, basi jioni nenda kajiandikishe, kesho kajiandikishe mpaka tarehe 20. Niliona nitoa ujumbe huu unaendana sambamba na juma letu la elimu ya watu wazima. Vile vile, ndugu mgeni rasmi, namalizia kwa kusema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha elimu bora inapatikana kwa watu wote bila kumwacha yeyote nyuma, na ndio maana ujumbe wetu una ujumuishi ukiwa watu wote. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tabora. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.